Sana mkutano wa Waislamu hii, na Waislamu wanapenda sana kuulizwa maswali. Sisi tunapenda sana mtuulize maswali. Makosa yetu mtuambie, mtuulize maswali. Una swali yoyote ungetaka kutuuliza kuhusu Waislamu? Mbona mnafanya hivi? Mbona iko hivi? Mbona sisi tunafanya hivi? Nyinyi mnafanya hivi? Hebu tuulize swali yoyote ya Kiislamu. Huwezi kosa. Mimi najua huwezi kosa tatu ama nne. Yeyote, na usiogope kuuliza, uliza. Hapa tuko hapa ni mchana, juu kweupe, jua inawaka, tukujibu.
Mimi sina swali, lakini naonanga Waislamu sana mnazingatia siku, mnasemanga mnaendanga Friday,
Sisi tunataka ni Friday,
na siku zingine yaani tuseme kama ni Monday mnazingatia Friday.
Sisi tuna Friday ndio siku kubwa ya wiki. Lakini tunaabudu Mungu kila siku. Kila siku. Hebu sikiza Qur'ani inasemaje? Tunaabudu kila siku.
Ndio.
Sio Friday peke yake. Hata hiyo Friday tunamaliza tunaenda job. Hakuna kupumzika.
24:36 Qur'an.
Hata kupumzika na hii hali ya Kenya namna hii, utapumzika utakula nini ndugu yangu?
Tutapumzika wakula nini?
Unaona ile hali iko, alafu unasema upumzike.
Inasema kabisa.
Hata leo tulikuwa kazi.
Hii ndio Qur'ani.
Inasema
24:36 inasema waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humu litaje jina lake, yani msikiti.
Nini? Nani? Unaona sasa? Tunaambiwa sisi siku zote tufanye ibada. Friday ni ile siku kubwa tu ya wiki. Sisi tunaabudu Mungu kila siku. Kwa hiyo tunaenda asubuhi saa 6 jioni hivyo tunaenda hivyo. Una swali lingine?
Mzuri, nimesikia, lakini utaeleza mzuri nisikie hapo, kwa maana katika siku Mungu anazingatia ukiwa ni siku ya Mungu ama hiyo siku yenu, Mungu anazingatia usifanye kazi wala usiende mahali ama usifanye chochote.
Nauliza, na wewe unataka siku gani? Wewe yako ni gani?
Mimi naendanga SDA.
SDA, wewe ni SDA. Oh, wewe ni Msabato.
Mimi ni Musa,
Nyinyi mnataka Jumamosi.
naendanga Jumamosi.
Kuna pahali mmeambiwa Sabato, Biblia inasema Sabato ni Jumamosi kweli?
Ukisoma Genesis itakuelezea hapo.
Inasema aje Genesis? Na Genesis iko hapo.
Soma Genesis hapo kwanza, hapo uumbaji, Mungu alipoanza uumbaji.
Ngapi?
Utasoma hapo mpaka 8 hapo.
Inasemaje? Hebu angalia hapo, anasema Mungu akaumba, akamaliza kazi.
Sasa baba, oh, akamaliza kazi.
Baada ya kumaliza kazi,
Kazi, Mungu anamalizanga kazi kweli? Kazi zinaendelea hata mpaka sasa hivi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, naye nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso ya vilindi vya maji. Mpaka wapi ndugu yangu? Oh, nianze 8. Oh. Haya. Mungu akaliita anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema maji yaliyo chini.
twende siku ya sita. Hapo hapo tu nakueleza siku ya sita.
Oh, siku ya sita.
Wakati alimaliza.
Oh, siku ya sita.
Pumzika kweli?
Alifanya kazi yake hadi ikafika siku ya saba akapumzika.
Akapumzika. Mungu. Ai, Mungu kweli anapumzika? Hebu nimuulize Mungu, je, wewe Mungu unapumzika? Isaya 40:28.
Ati Mungu apumzika
Sasa we rafiki yangu, sasa Mungu akipumzika hii siku ya Sunday, kwa hivyo afanye kazi, aangalie watu yake. Si mimi nitaenda niingie peponi tu kwa sababu yeye hayuko.
bila yeye kujua.
Amepumzika, amelala.
Amepumzika.
Mimi nitaenda nione hii ndio peponi, niingie tu. Akirudi kuangalia amekuta mimi nimeshaingia. Isaya 40:28
40:28 inasema, je, wewe hukujua, hukusikia, yeye Mungu wa milele,
inasemaje? Wewe hukujua? Wewe hujaisikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana
Bwana Muumba wa mwisho ya dunia, hazimii Wala hachoki.
Ni mpatie microphone.
Wala hachoki.
Mpe.
Ni vizuri nasema hivyo, lakini mimi ile kitu nilikuwa nataka uelewe ni ile Mungu apumzikangi kazi yake, lakini hiyo siku ilifika akapumzika kutoka, alipumzika hiyo siku kwa maana ilikuwa ni siku yake kuu, akaibariki, akaanza kufanya kazi ya mahubiri nini, hivyo tu ndio alipumzika hiyo siku.
Akapumzika. Haya, African Bible weka hapo.
African Bible, nitolee African Bible baba.
Unipatie kimaandiko, uniambie Sabato ni siku hii na imeandikwa hivi na ni hapa. Mimi nitakubali.
Siku ya kwanza ya Ijumaa wewe unajua ni siku gani?
Siku ya kwanza ya juma, si ndio Jumamosi?
Ni siku gani?
Jumamosi ndio siku ya kwanza.
Na ukienda dictionary inakuambia ni Jumamosi.
Kwa Mwenyezi Mungu hakuna dictionary.
Kwa dictionary, uende dictionary inakuambia
Kwa Mwenyezi Mungu ni Biblia na Korani. Kwa Mungu hakuna, there's no dictionary. Ni Biblia ama Korani. Soma, unasoma.
ni saa
Sasa hiyo Jumamosi Mungu anasemaje? Fungua hii Biblia ingine hii. Hii ya Kiafrika hii. Nasemaje? Mungu anasemaje kuhusu Jumamosi? Sikiza sasa maneno sasa.
Wapi pande gani?
Mwanzo 2.
Mwanzo 2:2. Asante sana.
Tanbii yake.
Tanbihi ya 2:2.
Inasemaje?
Asante sana. Hii kitabu ni cha Mwanzo 2:2. Haya.
Mwanzo 2. Tanbii yake.
Ninaye baba inasema hivi.
Inasemaje?
Tanbihi ya 2:2.
Inasemaje kitabu cha Mwanzo? Baadaye nani?
Baadaye
Mungu alifanyaje? Alifanyaje?
Mungu mwenyewe alibadilisha Sabato
Alifanyaje? Mungu mwenyewe alibadilisha Sabato
akaweka siku nyingine.
akaweka siku Teremka hapo kidogo kwa Yesu kidogo tu, gusa Yesu kidogo. Na Yesu alipokuja
Yesu alipokuja alieleza mabadiliko hayo ya Sabato.
patie mic. Mpe microphone.
Asante sana.
Kumbe Mungu aliweka Sabato siku
nyingine.
ni mimi nimesema.
Wewe umesema, unajua ukisoma ujue ni wakati gani Biblia iliandikwa ama Korani ni wakati gani, na usome, usisome contents peke yake, ufaa usome uelewe ni
Sasa wewe nataka unisaidie kwa sababu wewe ndio msomi, juu wewe ndio msomi wa Biblia. Najua mimi napitia tu. Wewe ndio umesoma Biblia sana. Hebu nieleze Sabato kimaandiko, Sabato ni siku gani?
Sabato nimekuelezea ni siku ya saba, ni siku ya Ijumaa.
Haya, naomba unitolee kwa Biblia. Basi nitolee. Patie Biblia kidogo. Hebu research kidogo, hebu angalia. Niangalie kitu kidogo tu. Niongee na hao wengine.
Haya, tuendelee na huyu.
Haya. Haya, ule rafiki yako.
Huyu unamkula anamfunika.
Haya, mpatie mwanafunzi wangu huyu.
Haya.
Sasa ndugu yangu, wewe swali yoyote unataka kutuuliza?
Yeah. Miwa kwa sasa sina swali, lakini huwa najiuliza nyinyi mkienda kwa hiyo upande yenu ya kanisa, mbona mnafika mahali mnatoa viatu mnainama chini? Hiyo kwa upande wa mbona kwa hii makanisa zingine huwa wafanye vitu kama hizo?
Oh, very good. Very good. Ameuliza swali tactical. Yaani swali mzuri sana kabisa. Anauliza, mbona nyinyi msikiti yenu mkienda, mbona nyinyi mnatoa viatu na mnainama chini, yaani mnaweka uso chini. Unataka nikufundishe na kitabu gani? Korani, Biblia gani?
Yote tu.
Yote. Kwa hivyo nianze na yote.
Yote. Ndivyo.
Haya, naanza na Korani basi. Kwanza.
Ndio.
Korani 5:6.
5:6 Qur'ani. Asante sana. Haya, uangalie vizuri. Ukisikia Qur'ani ni hii kitabu 5 alafu 6. Inasema, angalia huko. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Ndio. Aha. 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 Ndio. Ndio. Mpe mic.
Anayo.
Tumeambiwa tunaposwali tuoshe uso wetu na tuoshe miguu yetu.
Yeah. Ndivyo.
Unaweza osha miguu na viatu?
Hapana.
Kwa hivyo mpaka utoe nini?
Viatu.
Viatu. Kwa hivyo ndio maana tukienda kusali, tunapoosha tunaosha uso, mikono na miguu.
Ndivyo.
Tunatoa nini?
Uchafu.
Viatu. Kwa sababu tunaingia kumwabudu nani?
Mungu.
Mungu. Hapo tumeelewana?
Hapo nimewaelewa.
Umeelewa katika upande wa Korani? Wewe Korani kando, chukua Biblia. Tunaenda kitabu, tutaanza na kitabu cha Mwanzo. Si Mwanzo, Kutoka.
Kutoka kwa Musa. Kutoka kwa Musa. Ngapi ngapi?
Yoshua 5:14. Tuanze na viatu.
Kitabu cha Yoshua.
5:14.
Yoshua 5:14.
Kwa nini tunatoa viatu? Biblia inasemaje kuhusu kutoa kiatu?
Yoshua. Hebu saidia Biblia. Hii ndio kidogo inafunguka haraka.
Hiyo ingine ni mpya kabisa. Sasa unajua, mpatie hiyo.
Hii ni mpya ya suku. Haya, soma hiyo. Hiyo ni ya Kiafrika, uje si ya Kizungu. Hii ni ya Kiafrika, hii ndio ya Kizungu. Hakuna shida.
Twende kazi.
Yoshua 5:14 inasema.
5:14. Semaje?
Kitabu cha Yoshua 5:14, mambo ya Yoshua.
Nasemaje?
Sikiza vizuri. Uliuliza mambo ya kutoa kiatu.
Kutoa viatu. Kwa nini Waislamu wanatoa viatu wakienda msikitini? Yoshua ni huyo.
Akasema, lakini nimekuja sasa niliye amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiuso uso hata nje, naye akasujudu.
Angalia. Angalia. Yoshua akapomoka, angalia mimi. Akapomoka kiuso uso mpaka nchi, akasujudu namna hii.
Akamuuliza, Bwana wangu aniambie mimi nini mtumishi wake? Yule amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua,
Ule malaika akamwambiaje?
vua viatu vyako, vua viatu vyako.
Angalia. Yoshua anaambiwa vua viatu vyako. Yaani kama vile mimi niko na viatu hivi, naambiwa vua viatu vyako. Nimevua viatu. Akaambiwa sasa, alisujudu, Yoshua alisujudu akiwa na viatu. Akaambiwa na yule malaika, vua viatu vyako.
Vua viatu vyako miguuni mwako, kwa maana, kwa kuwa mahali unaposimama
Hapo umesimama
ni patakatifu.
Mpatie microphone.
Yoshua akafanya vivyo hivyo.
Mpatie microphone.
Anayo.
Joshua akaambiwa na ule malaika mtumishi wa Mungu, akaambiwa, alisujudu kwanza akiwa na viatu. Akaambiwa wewe umefanya kosa moja, vua hizo viatu kwa sababu hapo umesimama ni pahali patakatifu. Je, wewe unatoa, nyinyi mnatoa viatu kanisani?
Hatutoi.
Na nyumbani kwako unatoa viatu?
Haya, ukifika
Kanisani mnaweka uso chini?
hapana.
Kwa nini?
Sisi hatukuambiwa kuinamisha kichwa chini.
Wewe unaenda kanisa gani? Yako ni gani?
Yangu ni divine.
Divine ile ya Western, mimi naijua hiyo. Hiyo Divine.
Ndio. Ndio.
Ule mchungaji wenu wa Divine hajawahi kufundisha Biblia?
Bwana alitufundisha.
Hajawahi kuambia unafaa kuweka uso chini ukiomba Mungu?
Hapana.
Hakuambia?
Hivyo.
Wacha sasa, wacha Yesu akwambie leo. Leo ni Yesu atakwambia, sio mimi. 4:10 Mathayo.
4:10 mambo ni ya Mathayo inasema.
Inasemaje?
Ndipo Yesu.
Nataka uniangalie sawa sawa vile mimi nafanya. Huo ni Yesu anaongea. Na kama Yesu aliongea urongo, niambie alisema urongo. Na kama ufuati hivyo Yesu alisema, basi utapata shida siku ya mwisho. Yesu akasemaje?
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, usujudie Bwana Mungu wako,
Kwa sababu ndio angalia, imeandikwa musujudie Bwana Mungu wako. Kusujudu namna hii.
umwabudu yeye peke yake.
Patie microphone.
Anayo.
Yesu anaambia, anasema, anamwambia Shetani, nenda kabisa, sawa?
Ndivyo.
Imeandikwa msujudie Bwana Mungu.
Wako.
Wewe tangu uzaliwe umeshaisujudu?
Bado. Bado.
Hebu pale huyu mwingine. Huyu rafiki yangu huyu. Naona yeye anafanya research yake. Anafanya research. Na wewe pia umeshaifanya hiyo kusujudu hata kutaka kuzaliwe?
Sujudu tunasujudu, hakuna shida.
Kivipi?
Saa zingine tunafunga macho, tunaambiwa
Ngoja kidogo. Kusujudu ni mtu anafanyaje?
kusujudu ni kuinama ama ku kneel down.
Ha?
Inamaanisha ku kneel down.
Wapi? Ulitoa wapi hiyo? Hiyo yako ulitoa wapi? Tafsiri hiyo yako ulitoa wapi?
Ni kwa Biblia.
Wapi? Nataka unionyeshe ni wapi.
Sikumbuki hiyo verse, lakini
Ukumbuki. Wacha nikusaidie. 7:3 Nyakati wa Pili. Wacha nikusaidie.
Inasema niko na ni kutoka bababu.
Nyakati ndio mzuri.
Nyakati muhimu eh? Asante. Mambo ya Nyakati 7:3. Asante. 7:3 Nyakati. Mambo ya Nyakati 7:3 inasema wakaamka asubuhi na mapema.
Nyakati wa Pili 7:3.
Ninayo ndio hiyo.
Wakatazama wana Israeli wote.
Wakatazama wana wa Israeli wote. 7:3 Nyakati wa Pili. Asante. 7:3. Inasema wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokupa juu ya nyumba, wakasujudu.
Ndio. Ndio. Hata
Angalia huko, angalia yule mwalimu. Wakasujudu
niangalie tena. Wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni,
kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Mpatie huo mwisho huu. Mpatie huo mwisho. Nchi ni wapi?
Nchi tambarare ama desert.
Nchi ni wapi?
Hapa chini mahali unakanyaga.
Kwa hivyo waliweka uso wao wapi? Biblia inasema wana wa Israeli waliweka mauso zao wapi?
Chini.
Wewe unaweka chini. Wewe na wana wa Israeli nani wa mtakatifu zaidi?
Si nilikwambia kwanza sisi
Sio nyinyi. Biblia inasema uso inawekwa wapi?
kuna tofauti ya uso na magoti, tunaweka magoti.
Wapi uliambiwa uweke magoti? Wapi kama wewe udanganyi sisi na ni mchana? Wapi Mungu alisema upige magoti? Nataka unionyeshe leo, watu leo ni mchana leo. Wapi uliambiwa upige magoti?
Hapo sikumbuki, lakini
Ukumbuki. Sasa hujui.
sio
Mtu kama hajui anasema mwalimu sijui nifundishe. Lakini sema unajua Yesu ngoja kidogo. Ngoja kidogo, malaika unawajua?
malaika. Naambiwa wako, sijawahi waona, lakini
Hujawahi waona, hata mimi sijawahi waona. Na hata hapa wako sasa wanatusikiza. Si hata wasikizi, hapa malaika wako, mashetani wako huko wamejaa. Mashetani wako huko kando, anaona maneno ya Mungu inaongea pale, pale ni hali ya hatari, anakaa kando kidogo. Lakini malaika wako na sisi huko tu wamejaa, hatuwaoni, si ndio? Malaika wanakuwa wapi?
Wanasema ni mbinguni, lakini si malaika wanakuanga popote.
Wako mbinguni, lakini makao yao iko wapi?
Iko mbinguni.
Iko mbinguni. Hebu tusafiri mbinguni. 7:11. Tuulize malaika kama malaika wewe, kama malaika wanafanya vile tunafanya na wewe ufanyi, basi uko kwa hatari.
Inasema
7:11 Ufunuo.
namba ni ya Ufunuo 7:11.
Nasemaje?
Na malaika wote
Na malaika wote
walikuwa wakisimama katika kile kiti cha enzi cha utukufu wa Mungu, na hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu.
na ndio Mpe microphone.
Anayo
Kuma malaika wanafanyaje?
Walimsujudu
Wanasujudu mpaka wapi?
mpaka chini.
Mpaka chini. Katika dunia hii ni watu gani wanasujudu mpaka chini?
Waislamu
Na kwa nini wao wamekataa?
unajua inategemea na style.
Hakuna maneno ya Mungu kuna kutegemea na style.
Mungu hakuna style bana.
Kwa Mungu kuna style. Wewe hakuna style.
Nitakwambia kuna
Wewe tumia style yani style yako.
hii mnaamini kuweka kichwa.
Sisi tunaamini ni vitabu vinasema tuweke kichwa wapi?
Asante sana, lakini nilikuwa nataka ile swali uliuliza
Ngoja kidogo tumalizane na huyu.
kwa
Narudi kwako, nipatie huyu. Wewe, ngoja kidogo, dakika moja tu, dakika moja tu.
kuna mahali nakimbia, nimepigiwa simu nasikia inalia. Nisikosee huyo mtu anione ni mdanganyifu, sitakangi udanganyifu.
Utaka udanganyifu, lakini leo umetudanganya. Umetudanganya leo. Umesema nyinyi mnapiga nini?
Mlitoa wapi?
Iko ni vile tu nimesahau.
Hakuna. Si hata iko, hakuna kusahau, hakuna.
Hakuiko kwa hapana, hakuna.
Wapi? Toa leo. Wacha kukimbia kwa hiyo mtu unaenda.
Wewe toa.
Toa leo. Nakupatia nafasi. Hebu angalia. Ukipata uniambie. Kakaangu, umeona?
Ile ya kwanza nimepata ile siku uliniuliza.
Siku ya Sabato.
Ile maji usoma 28 hapo inakwambia.
Inasemaje?
Na usome Kizungu sio Kiswahili.
Hadi? Wewe kwani wewe ni mzungu? Wewe ni mzungu? Nakuuliza, wewe ni mzungu?
Kizungu ndio inaelezea mzuri.
Kizungu inaelezea mzuri. Kwa hivyo Wakiswahili wamekosea. Wewe mwenyewe mzungu.
Hebu soma hiyo
Wewe unajiita unajifanya mzungu na wewe si mzungu.
sio mzungu, ilikuja na ndege lakini tukaipata tu.
Kwa hivyo wewe unaongea kizungu.
Lakini kwa sababu imekuja na ndege ni tamu sana, inaeleweka vizuri kuliko Kiswahili ambayo tumezaliwa nayo.
Sasa mimi sina Biblia ya Kizungu hapa.
Haya.
Itabidi wewe labda utumie simu yako ufungue Google. Nani umeona?
Ongea na huyu.
Hebu nimalizane na huyu ndugu yangu. Kakangu, umeona ile maneno ulikuwa unauliza?
Yeah. Ndivyo.
Mambo ya kusujudu na mambo ya kufanya nini?
Kuinamisha kichwa chini.
Kichwa chake. Sawa? Hapo umeelewa?
Umeelewa?
Una swali lingine?
Ah, sina swali.
Hebu mpatie huyo nataka kwenda huyu kabla hajakwenda huyu. Na kuna kitu nataka nijibu. Wewe na nakuuliza hivi. Wakati mnaabudu, mnaomba, mnafunga macho.
Macho lazima ufunge kwa heshima.
Nani aliwaambia mfunge macho? Wakati mnaomba Mungu.
Hata bila kuambiwa
Nataka uniambie kwa Biblia, nani alisema mkiomba Mungu ufunge macho? Ukiibiwa simu utalaumu nani?
huwezi laumu mtu, lakini
Sasa nani aliwaambia mfunge macho? Nataka uniambie kwa maandiko. Na mimi nitakwambia kufunga macho ni makosa.
Kwa Biblia.
sio makosa, kwa maana
Wewe unafunga macho, si ndio?
unajua macho inafanya unasini ama unafanya kwa sababu
Nauliza hivi, in a very humble manner. Wewe aliyekuambia ufunge macho wakati unaabudu Mungu ni nani?
si tunaambiwa na pasta
Oh, umeambiwa na nani? Umeambiwa na nani?
ama
Pasa kwa Kiswahili anaitwaje?
pasta mchungaji,
Mchungaji. Hebu mpe huyo sikie sasa. Hata yeye anasema aliambiwa na pastor.
Ati mchungaji.
Amusi.
56.
Hapana. Hapana. Zakaria 12.
Mambo ni ya Zakaria.
Zakaria 12.
12.
Kila kitu anaambiwa na mchungaji. Kila kitu ni ya mchungaji. Hata kupoteza mchungaji. Sikia sasa.
Ai.
Soma.
Zakaria 12.
12.
Baba, hiyo ndio kali zaidi.
Hiyo ni mzuri sana hiyo.
Inasema hivi. Kwa maana
12 Zakaria.
12 Zakaria. Ndio niko nayo 12.
Si 12, 10.
12.
Zakaria.
Niko nayo baba.
Soma. Mungu anasema hasira yangu mimi Mungu imefanyaje?
Hasira yangu imewaka juu ya wachungaji.
Mpatie. Mungu ako na hasira na watu gani?
Wachungaji na
Na nani alikufundisha mambo ya kufunga macho?
ni pasta aliniambia, lakini
Na Mungu anasema huyo alikufundisha. Mungu ako na hasira na yeye?
hasira gani sasa hapo?
Hasira gani na yeye? 56 56.
56 Yeremia inasema. Hasira ndio hiyo.
Hasira ndio hiyo sasa Mungu.
Hasira ndio hiyo. 56 Yeremia inasema.
Inasemaje?
Watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Watu wangu Ndio.
Wachungaji wao Wachungaji wao wamewapoteza.
Wamefanyaje? Chukua microphone.
Amen.
Umepotezwa na nani?
Pia nipotee, sikuniambia nifunge macho, ameniambia nipotee.
Wewe bado unaang'ang'ania bado kufunga macho. Sikia vile Mungu anasema kuhusu kufunga macho 16:30 Methali. Wewe angalia tu kufunga, wewe angalia tu.
16.
Wakati Yesu alikuwa naomba, alikuwa anaangalia mbinguni. Yesu hajawahi funga macho hata siku moja akiomba. Alikuwa anaangalia mbinguni. Hakuna mambo ya kufunga macho. Sikia vile Mungu anasema.
16:30. Afumbaye macho, afumbaye macho,
Afumbaye macho. Kama rafiki yangu unampenda sana huyu rafiki yangu,
afumbaye macho, kusudi lake ni kuwaza yaliyopotoka.
Yaliyofanyaje? Wewe umepotoka, ndio Biblia inasema. Mpe mic. Kumbe ukifunga macho umefanyaje?
Kutoka aje sasa?
Hata kupotoka. Wewe hujui maana ya kupotoka?
Hapo sasa ndio umenitatanisha.
Kupotoka ni kupotea. Kupotea kabisa, potea potelea mbali.
Huna?
Nimekwambia macho inatendanga dhambi.
Hatina?
Inatendanga dhambi. Ukiona kama gari sasa hivi
Wewe unafuata maneno ya watu ama maandiko ya Mungu?
ni sio ya watu ndio.
Hiyo andiko nimesoma, nimetoa kwa kitabu gani?
Umesema hii Zakaria.
Nimesoma Zakaria, nimesoma Methali 16:30 ambayo inasema kufunga macho umefanyaje?
Umepotoka.
Ni mimi nimesema ama ni Mungu katika Biblia?
Unajua
Wewe unataka kupinga Mungu. Naona unapingana na Mungu tu.
sio
Mungu akisema yes unasema no. Mungu akisema no unasema yes. Sasa unataka kupingana na Mungu? Haya, mwache rafiki yangu huyu. Mzee rafiki yangu. Haya, mwache tu. Haya, patie huyu, huyu wa mwisho huyu. Huyu mwingine, acha ulize swali. Huyu amekuja kitambo. Hebu patie huyu kwanza.
Haya, tulia. Haya kijana.
Kijana, naona umekuja na Biblia yako umebeba. Huyu si kijana, ni mtu mzima huyu.
Au ni kijana.
Haya, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Sawa.
Chukua microphone. Wewe changamuka, wewe ni kijana mdogo bwana. Changamuka. Wewe ndio kiongozi wa kesho. Unaitwa nani?
Okoa maisha
Sawa.
Sam.
yako na moto ya jahannam.
Karibu sana Sam.
Okoa
Uko na swali unataka kutuuliza leo?
na wewe okoa maisha yako na moto ya jahannam.
Nilikuwa tu nasoma na
Ulikuwa tu ama unataka kuwa Muislamu?
kujua tu mengi.
Unataka kujua mengi. Ni gani unataka kujua kwanza? Nianze na hiyo.
Kuhusu tu vile Waislamu wanaingiana na Wasabato.
Tumia chombo vizuri bwana. Kwani hujakula ugali leo? Toa sauti ya ugali bwana.
Ni kujua tu vile hii dunia inaendelea.
Hiyo dunia vile inaendelea. Hiyo dunia inasema, hii dunia kuendelea yake inasema hivi. Qurani 6:126 ndio dunia inaenda hivyo.
6:126 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasema nini? Ama wacha usimpeleke huko, hata huko kwanza. Funga hiyo Qurani kwanza.
Nimefunga.
Si wewe unataka, wewe ni mtu wa kanisani, si ndio?
Yes.
Una Biblia unaisoma?
Naam.
Unaisoma soma eh? Unaielewa eh? Unamjua Muhammad? Ama unamsikiaga tu?
Namsikia.
Ule wa buchari, ule wa buchari ama ule wa duka?
Sio huyo.
Wasio wa duka. Ule mwingine unamjua?
Wa Waislamu.
Waislamu unamjua eh? Wewe unamjua mzuri. Na Yesu unamjua?
Eh.
Muhammad alikuwa anaenda msikitini.
Naam.
Na Yesu alikuwa wakati alikuwa duniani alikuwa anaenda wapi? Alikuwa anaabudu wapi? Kanisani, msikitini ama nje?
Kanisani.
Kanisani. Unaonaje nimuulize Yesu alikuwa anaenda wapi? Unaonaje nimuulize? Nimuulize?
Naam.
Haya, msomaji.
Ndio babu.
4:16 Luka. Ama
Mambo ni ya Luka.
4:44 yote ni sawa.
Hata yake ni ya kizungu ako nayo. Fungua Luke 4:16.
4:16 or 4 4:44.
Fungua hiyo Luke.
Any, you can take any of the verse.
4:16, 4:44 ile unataka.
Yes.
4:14. Haya.
Twende Ali.
Inasema hujapata Luke 4:14, 4:16.
Inasemaje?
Inasema hivi. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato.
Hapo na siku akafanyaje?
Angalia 16 Siku ya Sabato. Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akaingia Mpatie microphone. Desturi ya Yesu akiwa duniani, kila siku ya Sabato alikuwa anaenda kufundisha na kuabudu katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Ongea.
Sinagogi.
Sinagogi mimi sijui. Hii ni ya huko Israeli. Wewe unajua sinagogi ni nini? Je, Waislamu ndio waliandika Biblia?
La.
Imeandikwa Biblia imeandikwa na watu gani?
Wakristo.
Wakiongozwa na Roho wa nani?
Mtakatifu.
Roho anaweza danganya?
Hapana.
Mfungulie Biblia hapo mwisho, mwambie asome mwenyewe. Wameandika Biblia, wakiona neno nzito, wameiweka hapo nyuma ya Biblia, watatuletea tafsiri yake tuweze kuelewa. Soma mwenyewe.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Hapana, umekosea. Sinagogi, kanisa la Wayahudi. Rudia tena.
Sinagogi ni
Soma.
msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Alipokuja Yesu akaenda wapi?
Msikitini.
Alipokuja Muhammad akaenda wapi?
Msikitini.
Na sisi tulipozaliwa tukaenda wapi?
Msikitini.
Na wewe unaendaga wapi?
Msikitini.
Wewe unaendaga wapi?
Kanisani. Kanisani.
Unampinga nani?
Yesu.
Na Yesu anaenda wapi?
Msikitini.
Na wewe unaenda wapi?
Kanisani.
Kwa hivyo wewe na Yesu ni kama mashariki na magharibi.
Karibu.
Ni sisi tumeandika.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Tena hiyo misikiti ya zamani sinagogi haikuwa moja, zilikuwa nyingi. Kuna sinagogi ya Wakirene, sinagogi ya nini? Ni kama vile unaona msikiti, hii msikiti iko hapa. Eh? Imejengwa na watu hapa ni wengi, si Wasomali wako hapa. Wamejenga msikiti. Ukienda kwetu Murang'a utakuta msikiti umejengwa na Wakikuyu.
Wakikuyu.
Wewe kwenu ni wapi Kenya?
Huko Enao.
Western. Wewe ukienda Western kuna msikiti umejengwa na Walu.
Waluya.
Lakini yote ni nini? Ni misikiti. Wanaoingia msikitini wanakuwa wa dini gani?
Waislamu.
Waislamu. Ukiona Myahudi anaenda kanisani atakuwa dini gani?
Waislamu.
Myahudi akienda kanisani atakuwa dini gani?
Mkristo.
Ukiona Myahudi anaenda msikitini atakuwa dini gani?
Muislamu.
Yesu alikuwa anaenda msikitini, hebu mpatie dini.
Muislamu.
Kwa hivyo kama Yesu alikuwa Muislamu na Muhammad ni Muislamu, na wewe unatakana uwe nani?
Muislamu.
Saa ngapi?
Sahihi.
Ndio hiyo mambo, ndio mafundisho ndio hiyo. Hiyo yani tunakupa for free. Unajua sisi Waislamu tuna kitu moja, hatuongeagi, hatutakagi urongo. Kama ni kitu tunakwambia straight away, iko hivi na iko hivi. Kwa sababu kwa mfano wacha nikuonyeshe kitu kwa Biblia. Wale viongozi wako hapa kanisa, hapa msikitini wanaitwa mashekh. Unasikia kama mashekh?
Eh.
Eh?
Eh.
Eh?
Naam.
Na wale wengine wako wale wako wadosi wetu kule wanaitwa kadhi. Si unasikia kadhi?
Naam.
Haya, 5:25 Mathayo. Sikiza Yesu anasema.
5:25. Toa funguo yako 5:25 Matthew.
Ya Kizungu wameandika judge.
Judge.
Kiswahili wametafsiri jina lingine.
5:25 inasema mambo ni ya Mathayo.
Inasemaje?
Naye inasema baba, patana na mshtaki wako upesi wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asija kukupeleka kwa kadhi, kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Ndio. Ndio. Kwa nani? Naye kadhi akakupeleka naye askari gerezani. Unasikia maneno haya?
Naam.
Hebu mpe huyu, mpe huyu. Rafiki yangu, tumeona katika Biblia Yesu alikuwa anaenda wapi?
Ndio. Msikitini.
Kama anaenda msikitini Yesu, dini yake ni gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe unaendaga wapi?
Mimi naenda kanisani.
Umempinga nani?
Yesu.
Kama umempinga Yesu, siku ya mwisho wapi?
Jikoni.
Uko tayari kwenda jikoni?
Hapana.
Kama unataka kwenda jikoni, natakana uende pahali Yesu alikuwa naye, ambaye ni wapi?
Naenda msikitini.
Uko tayari? Wacha nikwambie kitu moja. Ndio naona wakati mnaonyesha sinema, ile sinema The Ten Commandments ama the Story of Jesus. Mkionyeshwa katika ile sinema, mnaonaga Mariamu amevaa kama Waislamu. Mariamu na wale wanawake wote kwa hiyo sinema wanavaa kama Waislamu. Wanaume wote wamevaa kanzu. Kanzu. Unajua kanzu?
Ndio.
Kanzu ni nguo aina gani?
Kama yenye umevaa.
Hebu nimuulize Yesu. Yesu anasemaje? Niko hapa kwa jenga na kuna mtu amekaa pale. Nimpatie nguo gani? Nimpatie suti, nimpatie kanzu? 3 Luka ngapi?
3:11.
Haya, sikia sasa maneno.
Mambo ya Luka.
Sikia sasa maneno sasa.
3:11 mambo ya Luka inasema, akajibu
Inasemaje? Akawasemaje?
akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu anayo.
Mwenye kanzu mbili mpatie microphone. Biblia inasema mwenye kanzu ngapi?
Ile
Ampatie asiyekuwa na nani?
kanzu.
Mimi niko na 10, nataka nikupe moja. Unasemaje? Unasemaje kaka? Nimeambiwa nikupe. Nini? Ni amri. Nimeambiwa nikupe. Yesu amesema nikupe. Mwenye kanzu mbili Ampatie asiyekuwa na kanzu. Wewe huna. Inatakana nikupatie nini?
Moja.
Uko tayari nikupe moja?
Ukafurahie.
Mpinge Yesu.
Maiki inafanya basi.
7:26, 24 Mathayo. Na Yesu bado na sita sita namuuliza Yesu, nataka kumpa kanzu lakini anakataa.
Baba 24
Hebu sikiza, anasemaje Yesu?
anakataa. 7:24 mambo ni ya Mathayo.
Anasemaje?
Ausikize baba.
Ehe.
Basi kila asikia hayo maneno yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ndio. Ehe. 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 Mtu akisikia maneno ya Yesu na kufuata maneno ya Yesu atakuwa mtu mwenye nini? Mpe maiki.
Mwenye akili.
Kwa hivyo ukisikia maneno ya Yesu na ufuate vile anasema, utakuwa mtu mwenye nini?
Akili.
Wazungu wanasema the brain. Sawa? Soma 26.
Aya 26 inasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye
Na ukisikia maneno ya Yesu na unakataa, utafanyaje?
atafananishwa
Na mtu na nani?
mtu mpumbavu, pumbavu.
Mpe microphone. Yesu amesema maneno mangapi?
Mawili.
Ukisikia maneno yake unakuwa ni mtu mwenye nini?
Akili.
Ukikataa maneno yake unakuwa yeye ni nani?
Mjinga.
Ametumia neno gani?
Mpumbavu.
Sasa haya maneno mawili ya Yesu unataka gani?
Sasa ni mpumbavu. Ndio sawa.
Katika haya maneno mawili ya Yesu unataka gani?
Huyo mpumbavu mwenye akili ama mpumbavu?
Amua ile unataka.
Mwenye akili.
Mwenye akili. Mwenye akili ni uchukue nini?
Maneno ya Yesu.
Maneno ya Yesu.
Nikuvalishe nini?
Kanzu.
Ukivaa kanzu watu wakikuona barabarani watasema umekuwa nani?
Makofi Islam.
Kumbe Yesu anataka wewe nani? Usicheke ndugu yangu, hiyo ndio ukweli wa mambo. That's the truth and the reality. That's the truth and the reality. Hiyo je, ule mchungaji wako kule Divine ameshawahi kufundisha haya maneno?
Hapana.
Tunakuwa na Biblia kila siku.
Ndivyo.
Eh? Ameshawahi kufundisha hata siku moja?
Bado.
Lakini leo nimekufundisha kitu hujawahi fanya nini?
Kujua.
Saa hii tuko mwezi gani?
Disemba.
Disemba.
Ndio.
Mnaenda kusherehekea nini?
Christmas.
Iko katika Biblia. Mshaiona kwa Biblia Krismasi?
Hapana.
Unajua Krismasi katika Biblia ni nini?
Sijui.
Unajua ya?
Ndivyo.
Mwalimu wewe mfungulie Yeremia 52.
52:31.
Mimi nakufundisha tu for free.
Free.
Na sikudai kitu.
Hakuna hulipishwi.
Usinilipe. Labda niambie mwalimu kwa heri.
Inaitwa free education.
Haya.
Inaitwa free education. Ndio hiyo sasa. Inasema kitabu cha Yeremia 52:31.
Unasemaje? Andika, andika, andika uende ukasome kwa yako nyumbani.
Andika hiyo aya.
Kama uko na simu Google Yeremia 52:31. So
Hata ikawa katika miaka ya 37
angalia ndugu yangu, it was that 7 AD. That 7 AD. Mwaka wa that 7 AD.
wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Ndio. Mwezi wa 12 Disemba.
siku ya 25 ya mwezi,
Siku ya 25, 25 Disemba.
Evili-Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Hivyo Merodavi. Nani? Akafanyaje? Mpatie microphone.
Ametolewa jela.
Kumbe kwenda kusherehekea Disemba tarehe 25 unaenda kusherehekea mtu ametolewa wapi? Mtu ametolewa wapi?
Gerezani.
Na unasema ni Yesu alifanya nini? Hiyo maneno pastor ameshakuambia.
Hapana.
Ni mara yako ya kwa?
Ya kwanza. Ya kwanza.
Kumbe umejua kuanzia leo kusherehekea tarehe 25, usherehekea mfungo alikuwa amefungwa wapi?
Gerezani.
Sio nani? Sio kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu.
Umeelewa hiyo kitu?
Ndivyo.
Hebu mpatie huo mwingine mwenye kofia nisikie kama anaelewa.
Oh, haya.
Wewe mwenye kofia, naona sherekea Christmas.
Huyu ashiriki mimi namjua.
Sisi hatusherehekei Krismasi.
Asante.
Unaona? Hao wa Seventh Day, hawasherehekei Seventh Day Church, hawasherehekei Christmas. Wanajua hakuna watu wa kanisa la SDA, Seventh Day Adventist Church, huyu ni mmoja, hawasherehekei Christmas, wanajua hakuna. Unaona huyu? Huyu ni Seventh Day, hawasherehekei, wanajua hakuna. Kwa hivyo hii, wewe unaenda unachinja kuku bure, unakula mbuzi bure, eh?
Unatumia pesa nyingi safari na nini na nini na nini na nini. Unaona vile shule kuna shida ya shule na nini. Je, pesa ungesave hapa, watoto wako Januari uende wanunue uniform, wanunulie nguo za vitabu, lakini si kwenda kutumia pesa kitu ambaye hakuna. Sawa ndugu yangu, hebu mpe maiki. Sasa Waislamu unajua sherekea sikukuu gani? Waislamu.
Sijui.
Sikukuu ya Waislamu nasikia inaitwaje? Kuna sikukuu Waislamu wanasherekeaga baada ya kufunga Ramadhani. Unajua vile inaitwa?
Inaitwa Idi.
Oh, Idi. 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 Umeshaiona neno Idi katika Biblia?
Bado.
Hujaiona?
Ndio.
Leo nakuonyesha maajabu hujaifundishwa na mchungaji. Mpaka leo nakufundisha kila kitu. Msomaji.
Ndipo baba.
Msomaji.
Niko na Hosea hapa karibu.
Anza na Hosea alafu tuulize Musa.
Musa.
Tuanze na Musa kwanza.
Tuanze na Musa.
Tuanze na Musa kwanza.
Asante.
Musa anasemaje? Kulikuwa na Idi wakati ya Musa ama hakuna?
Kumbukumbu la Taurati.
16:14. Naona mambo ni mazuri kabisa.
Mazuri sana. 16, 14.
14.
Kumbuka la Taurati. Na inasema hivi.
Nasemaje?
Haya, ndio hiyo utaona vizuri tu.
Angalia hapa mzuri sana.
Inasema.
Inasemaje?
Inasema.
Nawe
Nawe utafurahia katika idi yako, katika idi yako, fanya idi yako, fanya idi yako.
Mpe mic. Je, imeandikwa haijaandikwa? Wewe, hebu pata microphone.
13.
Hebu spell that word. Idi. Imeandikwaje kwa Biblia?
IDI.
Sema kwa sauti.
IDI. Soma basi.
IDI.
IDI, Idi. Musa anaambia watu wake watafurahi katika sikukuu ya nini?
IDI.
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 Idi sikukuu ya watu gani?
Uislamu.
Na inapatikana katika kitabu gani?
Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati.
Ndio.
Kumbe nyinyi mlianza kusherehekea Idi, mkaanza kusherehekea sikukuu nyingine inaitwa nini?
Christmas.
Ambayo hakuna katika nini?
Biblia.
Sasa tusherehekea Idi ama tena Christmas? Sio mimi, ni kitabu. Labda upinge Mungu.
Sema Mungu sitaki.
Idi tena muongeze ingine ya Idi. Tena sio wakati ya Musa peke yake, wakati ya nabii Hosea. Aliwaambiaje Hosea? Some.
9:5 mambo ya Hosea. Mtafanya nini?
Mtafanya nini?
Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi
Katika nini? Katika mkutano wa Idi
na katika siku ya karamu ya Bwana?
Mpe maiki. Kumbe Idi ni karamu ya nani? Mpe maiki.
Hawa Idi mtafanya nini?
Najua ameshangaa. Huyu ni wa divine. Hajaiona hii maneno. Leo anaambia watu story nyingine, lakini ile ya kweli hataki kuambiwa. Unaonaje?
Nimeona.
Umeona? Sasa unasemaje hiyo maneno? Imekuingia ama haijakuingia?
Imeniingia.
Unatakaje sasa?
Kuwa Muislamu kwa maisha yako,
Niambie vile unataka. Na sisi tukulazimishi uwe Muislamu. Dini yetu imekataza mtu kulazimishwa kuwa Muislamu. Ukitaka kuwa Muislamu ni wewe peke yako kwa roho yako.
hiari yako.
Kama umeona ukweli basi. Ndio Korani yetu inasema namna gani? Korani 5:256 kwanza. Korani 2:200.
Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Hakuna katika sasa tulazimishi mtu kuingia katika dini. Ukweli uko wazi na uongo uko wazi. Alafu inamaliza ikisemaje? Korani 6:126. Na hii
626 inasema, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
dini ya Uislamu ndio nini? Iliyo hiyo Uislamu ndio dini ya Mola wako iliyonyooka. Ndio naona Yesu alikuwa anaingia msikitini. Angalia, na kufundisha kitu moja. Saa hii ukienda Yerusalemu, nikuulize swali moja na utanijibu hiyo swali. Headquarter ya Waislamu tunajua headquarter yote iko Maka. Ni kweli?
Hivyo.
Headquarter yenu nyinyi Wakristo iko wapi duniani? Headquarter yenu hasa ni wapi? Si mnasema Yesu alikuwa Mkristo kwa msemo wenu, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo headquarter yenu inafaa kuwa wapi?
Yerusalemu.
Iko kuna pahali mnaendaga Yerusalemu?
Hapana.
Unakuwa headquarter nyingine iko Amerika, nyingine iko Germany, nyingine iko South Africa. Sasa mko wapi? Ndio naona ile msikiti alikuwa naabudu Yesu na Suleiman na Daudi na Muhammad na wengine bado iko Jerusalem mpaka saa hii. Unajua hivyo? Ndio naona kule Jerusalem hakuna makanisa. Ni hiyo msikiti tu iko pale. Masjid Aqsa na hiyo msikiti ingine. Sawa ndugu yangu?
Ndivyo.
Ndio hali namna hiyo. Sasa namaliza kitu ya mwisho. Unamjua Mungu?
Ndivyo.
Mungu ni wangapi? Kule Divine mnafundisha Mungu ni wangapi? Kule Divine kwenyu. Mnafundishwaje kule kwa Divine? Mungu ni wangapi? Niambie kule mnafundishwa kule kwa Divine.
Kama hamfundishi Mungu.
Mnafundishwaje kule Mungu? Unajua ni wangapi kule Mungu?
Ni mmoja.
Mmoja. Na Yesu mnamweka kiwango gani?
Si kwa upande wa kidivine huwa tunajua Yesu ndio pamoja, ni mmoja tu pia Mungu.
Yesu pia ni Mungu.
Ndivyo.
Sasa unaona hiyo, unaona hiyo tena, hiyo ni hatari, hiyo ndio hatari kabisa. Na Mungu atie wa SDA. Na SDA kule kwenye Mungu, Yesu ni nani?
Yesu anasema ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Jesus is the Lord.
Yeye ni Mungu. Kabisa. Unaweza thibitisha Yesu ni Mungu? Wewe kwanza, wewe kwa sababu wewe ni msomi. Kaniu, unaweza eleza hiyo wananchi hapo wako hapa. Yesu ni Mungu kivipi? Nakupa dakika zako tatu. Hebu eleza hao wananchi.
Yesu
Kidogo baba. Tuko na wasabato wawili. Huyo anasema Yesu si Mungu.
Hebu mpe huyo kijana. Na wewe unasemaje Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Oh, sio Mungu. Asante sana. Na yule anasema ni Mungu. Na huyu wa divine nao wanafundishwa kule ni Mungu. Kabisa. Wewe unaweza elezea watu kama Yesu ni Mungu? Wewe msabato. Unaweza eleza watu Yesu ni Mungu kivipi? Kama hujui uniambie niendelee.
Yesu anasema Yesu ni Mungu kwa maana Yesu alizaliwa na Roho Mtakatifu.
Ngoja kidogo. Wewe unasema Yesu ni Mungu kwa sababu Yesu alifanyaje?
Alizaliwa na
Alizaliwa. Mungu anazaliwa. Mungu anazaliwa.
Mungu ni muumbaji.
Hazaliwi. Kwa hivyo kama Yesu alizaliwa sio ni nani?
Alikuja kudhihirisha. Unajua alikuja hii wanahitaji kwa kizungu. Kuna jina wanaita alikuja kujidhihirisha.
Kujidhihirisha kivipi?
Ni Mungu alikuja kujidhihirisha kwa dunia, kwa maana dunia ilichafuka.
Aligeuka. Aligeuka.
Ilichafuka, dunia ilichafuka.
Ikachafuka kwa nini? Wapi dunia ilichafuka? Nataka uniambie ilichafuka vipi? Hawa nakusikiza wananchi hawa, nataka wapate faida. Hawa wananchi wamekuja hapo wameacha kazi zao, wapate faida kwako na mimi. Mimi nikiwadanganya niwapeleke motoni, mimi ndio naenda kuhukumiwa. Na wao ukiwadanganya wapeleke motoni, wewe ndio utaenda kuhukumiwa. Kwa hivyo wanataka watoke hapa na faida wakienda nyumbani.
Wananchi wanajua wanakaa hapa, wanasimama, wanajua Mungu alizaliwa aje ama
Yaani Mungu alizaliwa. Mungu azaliwe.
Yesu nakwambia Yesu.
Lakini Yesu ni Mungu.
Wanajua Yesu ni Mungu, Jesus is Lord.
Ni Mungu. Unaonaje tumuulize Yesu kama ni Mungu? Tumuulize. Unaonaje tumuulize mbele ya watu? Tumuulize yeye Yesu ajibu mwenyewe. Usimjibie wewe, wacha yeye mwenyewe ajibu. Unaonaje?
Jibu tusikie basi.
Ajibu mwenyewe, si ndio? 20:17 Yohana. Yesu mwenyewe atajibu kama yeye ni Mungu. Akisema yeye ni Mungu, it's okay. 20:17 Yohana.
20:17 mambo ni ya Yohana.
Safaricom kwanza tuweke kando. Hata yangu nasikia hapa inalia tu, lakini inaipuuza tu.
20:17 mambo ni ya Yohana inasema.
Inasemaje? Sikiza maneno ya Yesu, nataka usikize kamili.
Yesu akamwambia,
Kama akisema yeye ni Mungu tukubaliane. Akisema Yesu Mungu ukubali leo na usikatae. Ukikataa jikoni utaenda.
inasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, Lakini nenda ukawaambie ndugu zangu
Inasemaje? Yesu akamwambia, usinishike sijapaa kwenda kwa Baba. Ya kwamba
ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
Yesu anasema nafaa kwenda kwa Baba yangu
naye ni Baba yenu.
Kumbe Baba wa Yesu ndio Baba yetu.
Kwa Mungu wangu,
Kwa Mungu na nani?
Mungu wangu, Mungu wa Yesu, kwa Mungu wangu, Naye ni Mungu wenu.
Naye Mpe microphone. Mpatie microphone. Mungu wa nani? Yesu anasema naenda kwa Na huyo Mungu wangu ndio Mungu wa?
Ni Mungu wake.
Kumbe yako na Mungu wa?
Sikatai, lakini
Unakataa, lakini hiyo ndio inapoteza kila kitu. Hiyo lakini network inapotea kwa hewa.
hiyo ujue hiyo maandiko iliandikwa lini, ndio nakwambianga usisome kitu uanzie.
Sasa wewe fanya hivi, ili watu kuamini, hebu tolee andiko moja tu inasema mimi Yesu Mungu. Hiyo tu. Hiyo tu peke yake. Kama hakuna sema hakuna, tuendelee.
Iko ni vile tu nimesahau iko.
Wewe kila kitu unasahau. Kila kitu unasahau. Kila kitu unasahau. Haya. Haya. Na kuongeza ingine moja. Angalia na kuongeza ingine ngapi moja? 17:11 kitabu cha Yohana.
Alafu ndugu yetu anasema anachelewa kazini.
Oh.
Kitabu cha Yohana 11:17. Ndio unaweza enda tu.
Sawa, anaweza ondoka tu hakuna shida.
Karibu sana.
Siku nyingine angalia. Tarudi siku nyingine. Hiyo maneno fikiria sana. Mambo angalia, mambo ikiwa sawa, imamu yuko hapa tu. Unaingia tu hapa, sawa. Haya, soma.
Kitabu cha Yohana 11:17.
17:11.
17:11.
Na muongeza moja ya mwisho. Alafu nivue.
Usijali baba. Na wala mimi simo tena ulimwenguni,
Yesu anasema mimi kwa hakika siko duniani tena.
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu.
Hawa wako ulimwenguni. Mpatie. Nani huwa anaenda huko juu kwa Baba?
Ni Yesu
Anasema mimi naja kwa nani?
kwa Mungu wangu,
Kumbe Yesu anaenda kwa Mungu wa?
kwa Mungu wake.
Kwa sababu yeye sio nani? Hebu mtu nisalimie wewe mtu wa kuuza. Mimi naona wewe kijana mzuri. Njoo kitu. Habari yako?
Nzuri.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Muwasa.
Mogwasi. Mogwasi.
Muwasa.
Oasi. Una swali ungetaka kutuuliza sisi Waislamu? Ujue. Tuulize swali, pengine kuna mambo hujui, unatuona tunafanya, hujui hata tunafanya nini. Una swali ungetaka kutuuliza?
Hakuna.
Hakuna. Basi mimi niko na swali. Naomba mwalimu Salim uje muulize swali. Naomba acha mwalimu akuje aulize swali. Uulize swali.
Na Masai. Aviai, wewe unajua Uislamu? Haujui? Na unasemaje uende msikitini? Wewe unaendanga kanisa kweli?
Ah.
Uendi. Sasa unasemaje wewe unaenda msikitini? Badala ukae tu hivyo hivyo. Wewe unajua iko Mungu?
Ah.
Haujui kama iko Mungu?
Mungu iko.
Mungu iko. Sasa unasemaje ufuate hiyo Mungu uende msikitini uwe unaabudu Mungu? Manake kama wewe hapana enda msikitini, akikufa hivyo anaenda motoni.
Naenda kwa moto.
Anaenda kwa moto.
Haifai.
Hivyo haifai uende kwa moto.
Haifai.
Na kama hautaki kwenda kwa moto, inabidi ukuwe Muislamu. 3:85 Qur'ani. Hebu sikia hiyo Kiswahili kidogo hapo yai.
Abiai.
Ai, ndio yeye aende kanisani, aende msikitini. Ukikufa hivyo itaenda motoni na sio mzuri.
3:85 inasema na anayetaka, ndio angalia. Nafikiri kule shuleni mlisoma. Wamasai ni wasoma Profesa Saitoti alikuweko. Ndio hii inasema na anayetaka
Na anayetaka
dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake,
Ukitafuta dini nyingine ambayo sio ya Kiislamu, Mungu hawezi kubali wewe.
naye akhira
Na wewe siku ya mwisho
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
utakuwa watu wenye hasara, unawekwa motoni. Patia VI.
Anaye
Avia unasikia? Sasa wewe nafaa uwe Muislamu. Ukubali Mungu ni mmoja na ukubali Muhammad ni mtume wa Mungu.
Gaina.
Na unaenda unaabudu msikitini mara 5 kwa siku, utafundishwa. Tuna Masai wengi sana Waislamu.
Ndio.
Lakini sasa kusilimu ni kutaka kwako. Kwa sababu ukikufa hivyo utaenda mahali mbaya motoni.
Haifai kwenda.
Haifai kwenda motoni. Ndio sasa sisi tunavuruta wewe, tunakwambia ingia uwe Muislamu ili usiende motoni.
Ndio.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Niko.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Eh.
Utakuwa ukikuja msikitini hapa mara 5 kwa siku?
Si ndio?
Utakuwa ukija?
Eh.
Uko tayari kabisa?
Kabisa.
Haya, shika na mkono wa kushoto alafu inua kidole moja hivi. Kidole moja hivi. Rudia nyuma yangu, sema bismi
Bismi bismi laihi rahim rahim.
bismi lahi rahman rahim. Ashhadu
As adu an la ilaha illa Allah Allah as wa as adu anna
ashhadu an la ilaha illa Allah Allah wa ashhadu anna Muhammadan Muhammad
mahadama madahama madaham madahama
Muhammad Muhammad Muhammad, sema Muhammad,
mo maham
sema Muhammad Muhammad.
madaham madaham
Wewe watoto, hebu nyamazeni hapa, sio mchezo eh. Sema Muhammad Muhammad
Sema hivi. Muhammad.
madaham
Muhammad Rasulu Lahi.
madaham Rasulu lahi.
Sema nakiri kwa moyo
Na akili na moyo
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, na
na kutamka kwa ulimi kwa kwamba hamuna mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu Mungu mmoja peke yake. Mahala na mahala ni mtume mwenye mzungu Mwenye Mungu na akili na kuamini.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu. Nakiri na kuamini. Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nikufe nikiwa Muislamu.
Mwenyezi Mungu niongoze nikiwa Muislamu.
Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kaka yetu usaa kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu kuna majina mazuri mazuri. Nasikia mtu ni Masai lakini ile majina ya Kimasai inabaki. Inaitwa ile ya nyumbani unaitwa nani?
Ya nyumbani naitwa Daudi.
Jina yako ya nyumbani. Daudi ni ya kubatizwa, hii umepewa na wazungu. Ile yako umezaliwa na mama yako, ile ya kitamaduni unaitwa nani? Unaitwa nani?
Ila yangu imezaliwa naitwa Lugasa.
Luwasa. Hii Daudi unaweza pia ukaitwa Daudi. Maanake Daudi ni Nabii Daudi.
Niko sawa.
Ni wazungu tu wameita David, lakini inaitwa Daud.
Daudi
Ndio original name.
Ndio.
Ungependa ubaki na hiyo hiyo Daud au ungependa kubadilisha ingine?
Nabaki na hiyo tu.
Utaitwa Daud Ile ya nyumbani Rubasa ama Ruasa.
Daudi.
Daudi Ruasa. Sasa wewe usakuwa Muislamu. Unaishi hapa?
Inafanya kazi area hii.
Hii area. Sasa wewe tutakushikanisha hapa kwa msikiti, kuna ule mahalimu wetu huwa anashika watu wa kusilimu, kwa sababu sisi ni watu wa kusafiri hapa na pale, utuoneshe namna ya kutawadha na nini. Huyu ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo ameona haki akatamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Illa Allah.
Wallahi ni kazi kubwa sana, usione ndogo. Huyu ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya kiyama huyu atakuwa ni shahidi kwamba tuliwafikishia, na yeye ni mmoja wao aliyekubali. Tuna Wamasai wengi sana wamesilimu na wamesoma dini na hata huwezi waelewa kama ni Wamasai wengi sana. Hii dini ni ya kila kabila, sio ya kabila moja, ni kila kabila, yani dini yao ni Uislamu. Ampe kaka mwingine naye. Wewe sasa usawa Muislamu.
Alafu Muislamu mmoja. Sheikh, wewe njoo hapo.
Huyu kijana huyu ndio wa area.
Wewe
Chukua huyu Masai, alafu nataka kuna ule ustadhi
mpeleke kwa mashekh huko. Kwa mashekh, huyu ndugu yetu amesilimu.
huyu amesilimu. Sasa wewe tumekupa hiyo jukumu, kwanza umshikilie.
Haya.
Brother, wanakuita nani?
Mimi naitwa Edward.
Edward, mimi wanaita Salim Ngoge wa Nyoike. Je, Edward, uko na swali ungependa kutuuliza? Leo ndio siku ya mwisho tunamalizia. Na wewe mtu wa nduthi, leo ndio siku ya mwisho eh? Ulikuwa umesema uko na maswali, njoo uulize maswali leo. Maana siku ya mwisho sitaki mtu akose kuuliza maswali. Swali yako ya kwanza ni gani?
Okay, nitarejea kwa swali ambalo mwalimu alikuwa anaangazia.
Naam.
Hususan huwa watu wanasema Yesu alikufa kwa ajili ya binadamu. Na nataka kujua ni binadamu wapi ambao Yesu aliyowafia shauri ya dhambi zao.
Naam. Kwanza kusema Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi za watu, hiyo ni uongo mkubwa sana. Kusema Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi ya watu ni uongo mkubwa sana. Narudia tena. Kwa nini? Mungu anasemaje kuhusiana na dhambi za watu? Ezekieli 18:21. Haraka haraka baba, tembea kama charani. Unajua hapa ndio watu wengi wameingia motoni.
Ezekieli.
Mtu anaenda anazini na msichana ya mtu, anasema Yesu amebeba dhambi zake. Mtu anaiba simu ya mtu, anasema Yesu amebeba dhambi zake. Wewe utaenda kuchomwa kuliko shetani. Yesu hajabeba dhambi ya mtu yoyote. Na ndio mnasema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana siku hiyo inakuja.
Inakuja.
Kila mtu atabeba madhambi yake. Kama haujatubu kwa Mungu, wewe unaenda unatiwa motoni. Sasa kila mtu ataulizwa madhambi yake.
Ezekieli ngapi ngapi?
18:21 baba.
21 inasema 18:21.
Anza 20.
20 inasema roho itendayo dhambi
18:20. Angalia hapo, hiyo ni Biblia. Biblia inasema roho ambayo inayotenda dhambi, roho ambayo inayotenda dhambi ndio itakayokufa.
ndio itakayokufa.
Malizia.
Mwana hata uchukue uovu wa baba yake,
Mwana yaani mtoto hawezi beba madhambi ya babake. Yesu hawezi beba dhambi za watu. Mtoto hawezi beba dhambi ya babake. Kama baba ni mwizi, yeye ndiye atauliwa na wizi wake.
wala baba hata uchukue uovu wa mwanawe.
Wala baba Mungu anasema wala baba hawezi kubeba madhambi ya mtoto wake. Yaani wewe umezaa mtoto umemlea vizuri, alafu yeye amekuwa mwizi huko, atapigwa risasi yeye mwenyewe. Ama askari wakimshika wanapeleka jela yeye mwenyewe. Hawezi kuja kukufunga yeye babake. Malizia.
Haki yake mwenye haki
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
itakuwa juu yake,
Malizia.
na uovu wake mwenye uovu
Na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
utakuwa juu yake.
Mpa microphone.
Anayo
Yesu hajakufa kwa ajili ya dhambi ya mtu yeyote
Hapo nimeona ni ukweli jinsi Biblia imesema.
kabisa. 8:21 ya kitabu cha Yohana. Muulize Yesu.
8:21.
Kwa sababu watu wewe wanakubebesha. Yaani kila kitu watu wanambebesha Yesu.
Wanambebesha Yesu
Yesu. Wakati Yesu hata watu weusi hawatambui kwanza. Kwa sababu hakutumwa kwao, katumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Yaani wewe Mkenya kwa Yesu hakutambui.
kabisa.
Sikiza 8:21 Yesu anasemaje?
Basi akawaambia tena,
Yesu akawaambia mara ya pili tena, mimi Yesu naondoka naenda zangu, nanyi
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
na nyinyi mtamtafuta Yesu. Kila mahali watu wanamtafuta Yesu.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Watu wanakufa katika dhambi zao. Mpe microphone. Yesu tena anawaambia life, nyinyi mtakufa katika dhambi yenu. Yesu hajabeba dhambi ya mtu. Yesu amekuja akaambia wale wana wa Israeli waliotumwa kwao, mtubu dhambi. Mnatubu kwa Mungu, Mungu anaondolea dhambi. Lakini hakuna mtu anayebeba dhambi yako. Wewe ukifanya midhambi, ukikataa kutubu kwa Mungu na uache hiyo midhambi, unakufa na hizo dhambi. Unaenda kutiwa katika moto wa Jehanamu, ambao ni marejeo mabaya sana kwa wanadamu. Lakini wazungu kwa sababu ya kutaka Waafrika waingie katika maasi, walikuja wakatengeneza, wakawaambia kuna mtu alikuwa mweupe anaitwa Yesu, alikufa kwa ajili ya dhambi yenu nyinyi wa Afrika, mnaweza fanya chochote, yeye ndiye alibeba dhambi. Urongo mkubwa huo. Alafu sijui watu wazungu waliwaconvince nyinyi wa Afrika, wakawaambia kuoa bibi wawili ni dhambi, lakini kuoa mwanaume kwa mwanaume ni haki. Sijui inamkaingia box namna gani? Na unaona mwanaume anaenda kutetea haki ya wanaume kwa wanaume waoane. Lakini ukimwambia oa bibi wa pili anakwambia hiyo ni dhambi bana. Lakini kuoa mwanaume mwenzake wanapitisha sheria. Si wewe umeona hata hapa Kenya? Kwani ni mbali tuko. Hiyo ni uongo. Yesu hakufi kwa ajili ya dhambi ya mtu. Hiyo ni uongo kabisa. Swali ya pili letu.
Ya pili,
Naam.
tukasomeshwa katika Mathayo, sijui ni mstari gani, siwezi elewa.
Naam.
Wakati Yesu alipobandikwa pale msalabani, Biblia inasema sijui Golgotha, akalia akasema, Ee Yesu Mungu, Mungu wangu, niondolee hiki kikombe.
Naam. Naam. Eloi, kikombe. Naam.
Ndio nataka mtufafanulie hapo tuweze kuelewa.
Kwanza Yesu hajapelekwa msalabani. Hii yote ilikuwa Ni kipindi ya kuchezwa. Hii Yesu hajapelekwa msalabani. Kwa nini? Kwa sababu anakufa kwa ajili ya nini? Hakuna. Sasa Yesu, kulikuwa na njama ya watu waovu kumtia, kumweka msalabani, lakini Mungu akamuokoa kwa sababu yule ni nabii wa Mwenyezi Mungu, na hakuna mahali Mungu alikuwa amepanga ati Yesu atauawa, hakuna, ila ilikuwa ni njama ya shetani. Na Yesu alipoomba, ukisoma 7:7 Mathayo, Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa. 26:39 kitabu cha Mathayo. Sikiliza, Yesu aliomba 39 Mathayo.
26 39 Mathayo.
Wewe ukisikia mtu anasema Yesu alikufa msalabani, kidogo sio kupenda kwake, ni kwa sababu yeye Yesu mwenyewe hata hamjui, hamtambui. Sio kupenda kwake, ni yale mapokeo yaliyoletwa watu wakapokea. Nambara vizuri eh? Kama kwa saa hii Kenya kuna mtindo umekuja mpya kama hamjui. Unajua wachungaji walikuwa wanapiga miujiza, wanasema wanapiga miujiza. Receive in the name of Jesus. Sasa imefika kiwango wakajua hii miujiza imejulikana ni feki. Sasa kumekuja mtindo mpya. Mtindo mpya ni gani? Wanatafuta Waislamu wawili watatu, wale wako na njaa, wanapewa pesa, wanakuja kanisani, wanatoa ushuhuda, wanasema huyu ni kweli ni nabii. Kama hujaona nitakuelezea. Wengi sana ndio wachungaji sasa ndio trend wanatumia, kwa sababu wanaona ile ingine imekuwa old trend. Sasa wameanza trend mpya, wanatafuta wazee wazee, wanavalishwa kanzu, wanaletwa kanisani, wanasema si unaona hata Waislamu wananiamini mimi ni nabii. Sasa nyinyi Wakristo kama hamniamini, shauri yenu, Waislamu wananiamini. Mwingine nao utamuona akiongea kwa TV anasema hii kanisa yangu sio Wakristo tu, inachanganya mpaka na Waislamu. Hii sasa ni trend ya kujaribu kuibia watu sadaka. Na akimaliza tu anaweka lazima sadaka itolewe pale. Mtu anajenga manyumba makubwa makubwa, wewe unatembea bado na mguu unampatia sadaka. Kwanza hiyo sadaka Mungu hawezi kukulipa. Sadaka ya kupatia tajiri Mungu hakulipi. Sadaka inapewa maskini, yule mtu ako chini yako ndio unampa sadaka, sio yule mtu ako juu yako. Mungu ameweka mpango wa sadaka kwa ajili ya kuwanusuru hao maskini wasaidike na ile sadaka, lakini kuna watu walichukulia advantage, hawataki kufanya kazi, wanataka wakule mali ya maskini. Mtu anatembea na Range Rover ya 27 million alafu anakuambia panda mbegu ya 500 Mungu atakubariki. Kwani wewe? Alafu yeye akitaka gari anachangisha kanisa, lakini wewe maskini ukitaka gari wewe unaombewa. Bwana yake asiombewe. Tumieni akili saa zingine, afala taakilun. Tumieni akili saa zingine yani. Sikiza habari wewe. Haraka haraka wewe, hey.
Inasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema,
Akaendelea mbele kidogo, Yesu akaomba akisema, Baba yangu,
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
hey, Yesu anasema kikombe hiki cha kuuawa na wahuni kiniepuke, nisije nikauawa kifo cha msalaba. Je, Mungu alimkubalia? 5:7 Waebrania
Mambo ni ya Waebrania 5:7.
5:7. Sikiza habari we. 5:7.
Waebrania 5:7.
Alafu kuna kitu nitakufunza. Angalia wale watu wanaojiita manabii kama nchi ya Kenya, wanainukanga alafu wanaanguka, wanasaulika. Wewe piga hesabu utaniambia ni wangapi waliinuka. Kuna mwingine zamani tulikuwa, mimi kabla sijasilimu huko nyumbani unashika redio. Hakukuwa kuna nuru gizani. Ati unashika redio hivi, siku hizi hata umsikii. Kwa sababu nini? Ni chimbuko zinakuja zinaanguka.
Na zinaisha.
Saa hii sasa kuna mwingine naye ndio huyo ana trend na Waislamu, anatafuta wawili watatu, anawapatia 5,000 5,000, kujeni hapa toeni ushuhuda, mimi nabii. Nabii feki kwanza.
Mjako mtandao.
Saa hii hakuna manabii, nabii feki wale wako saa hii, na ni watu wa kutafuta tumbo, na wanafanya hivyo kutafuta kwa jina la Mungu, na ni makosa makubwa sana. Afadhali uende wewe ukafanye kazi yako ya kuinua mamawe ukijenga, kuliko ukulie jina ya Mungu alafu unataka kujinufaisha yeye mwenyewe. Sikiza habari we 5:7 kama Yesu alikubariki.
5:7 mambo ya Waebrania inasema, yeye siku hizo za mwili wake
Haraka haraka. Yesu katika siku za mwili wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
na kumtoa katika umauti, maombi na dua
Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa.
akasikilizwa.
Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Kwa nini? Alivyo. Kumbe Yesu alikuwa ni mcha Mungu, alipomwomba Mungu, Mungu akamsikiza, akamuondolea. Qurani 4:157.
150. Asante sana.
Allahu Akbar.
Kifo cha Yesu ndio kimechanganya Wakristo wengi sana, lakini sio kupenda kwenu.
Qurani 457.
Nyinyi wafuasi ni innocent, hamjui. Wale viongozi ndio kila kitu. Safiri alafu nimsikize mtu anduthi, maana naye anakuja late late na tunafunga leo. Aliyemwambia ikifika Sunday tunafunga.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Na kwa ajili ya kusema kwao sisi wala hawakumuua. Mungu anasema wala hawakumsulubu. Mpe microphone.
Anayo.
Yesu hakuuawa wala hakusulubiwa. Hiyo yote ilikuwa ni kipindi ya kuchezea watu akili. Mungu anasema hawakumuua kwa sababu aliomba nusura kwa Mungu na Mungu akamnusuru.
Na je, mimi nauliza hivi, mbona tukaambiwa Mariamu Magdalene, Mariamu mamake Yesu na alikuwa Mariamu watatu wakienda kumpaka mafuta wakapata, walikutana na mwizi, askari mmoja akaambia mnayemtafuta ashapaa ameelekea mbinguni.
Watatu.
Wakaenda wakapata ni ukweli, wakapeleka ujumbe. Ni ukweli ama ni uongo?
Hizo ni stori za urongo. 12:36 Yohana.
12 36 Yohana
36 Yohana. Sikiza Yesu venye alifanya. Alienda exile. Sikiza 12:36 Yohana.
36.
Muonyeshe haraka haraka baba.
Madamu nayo nuru,
Yesu aliambia watu, maadamu mko nayo nuru,
iaminini nuru hiyo,
iaminini hiyo nuru.
ili mpate kuwa wana wa nuru.
Malizia
Hayo aliyesema Yesu,
hayo maneno aliyasema Yesu mtoto wa Mariamu, akaenda zake,
akaenda zake akajificha, wasimuone, wasimuone.
wasifanyeje? Patie microphone. Kumbe Yesu aliposikia hizi habari watu wanataka kumuua, alichomoka akaenda akajificha ili watu wasifanyeje?
Alichomoka akajificha, asisikie, simuone.
Wasifanye, wasimuone. Sasa alijificha wapi? Ndio swali hiyo. 7:1 hiyo hiyo Yohana baba. Enda mbili haraka haraka hiyo.
7:2.
Yohana. Wewe Yesu alienda kujificha. Wewe unadhani mchezo watu wanataka kukuua bure?
Alienda exile.
Wewe ukiona watu wanataka kukuua hapa Kenya unakimbilia Tanzania, akaenda exile. Aliona hawa wahuni wanataka kuniua pia akakimbia.
Lakini sima.
Sikiza.
Lakini sima.
7:1 anza moja.
Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya,
Na baada ya hayo Yesu alienda sasa katika Galilaya, ndio alikuwa akitembea. Malizia.
maana hakutaka kutembea katika Uyahudi,
Yesu hakutaka kutembea katika Uyahudi. Kwa nini?
kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Kwa sababu Wayahudi Microphone. Yesu alihepa Uyahudini akaenda sehemu zingine Yerusalemu, akakataa, akasema kule wanataka kuniua, ndio akajificha. Wao wakati alijificha wakadhani amekufa.
Kunoma huko.
Basi swali la mwisho kulingana na masaa yenu,
Leta ya mwisho, alafu ndio nisikie mtu anduzi swali moja.
ingine ikaongezwa hivi ikasema hivi, hadi huyu ndio mwana wa Mungu, mtu yeyote asipopita kwake hataona ufalme wa mbinguni.
Na
Tupe ile fungu.
hiyo kwanza ni uongo. Yesu sio mwana wa Mungu. Kama ni mwana wa Mungu, huyu ndiye atakuwa Mungu. 6:3 Mariko. Haraka haraka baba.
6:3 Mariko.
Hebu sikiza.
6:3 Mariko.
Biblia ndio yeye.
Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Huyu. Patie microphone.
Anayo.
Kumbe Yesu ni mwana wa nani?
Okay, sijaipata vizuri, naingia vizuri.
Rudia. Rudia ndio ingie.
Nitakuonyesha vizuri maandiko.
Rudia haraka haraka wewe 6:3 Mariko.
6:3 mambo ya Mariko.
Wewe utasema Mungu anakona mtoto, Mungu azai, Mungu anaumba.
Wewe angalia, angalia hapo.
6:3 Mariko, muonyeshe hapo na macho yako.
6 ndio hii na tatu utafute hapa utaipata.
3 haraka haraka.
Inasema huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Huyu. Patie microphone.
Basi inasema huyu si yule seremala mwana wa Mariamu.
Asante. Ngoja kaa na microphone. Aliyebeba mimba ya Yesu ni nani?
Mariamu.
Aliyeenda kujifungua Yesu ni nani?
Mariamu.
Aliyemnyonyesha Yesu ni nani?
Mariamu.
Kumbe mama ya Yesu ni nani?
Mariamu.
Mariamu ni Mungu?
Hapana.
Asante. So sio mwana wa Mungu.
Haya, kwa heri.
Asante. Tulia hapo hapo.
Usiende.
Ndio uyaulize swali yake.
Nilikuwa nauliza kwa Biblia
Na story ya Muhammad
Kwa Biblia? Ai, kwa Biblia sijui kama kuna story ya Muhammad kwa sababu hii Qur'ani 13:43.
13.
43 haiko kwa Biblia story ya Muhammad.
13.
Story ya Muhammad utaipata hapo ambapo Qur'ani ina direct.
Hapa 13.
Sikiza habari. Alafu brother yangu kuna maswali yanauliza mambo ya tattoo. Tattoo katika Uislamu ni haramu.
Haram.
Haramun kuchora mwili yako ni haramu kuweka zile tattoo. Manake zile tattoo hata ukiweka hauwezi mpaka kudonate damu kwa mtu ambaye ako na dharura ya kutaka damu. Zile tattoo namna zinavyowekwa kwa mwili ni haramu, haifai. Lakini kama umechora tattoo na wewe sio Muislamu na unataka kusilimu, Mungu anakusamehe kwa sababu ulifanya wakati wa ujahilia, haukuwa unajua. Unasilimu hivyo hivyo. Bana vizuri eh?
13.
13:43 Qur'an.
Na inasema, na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Aha. Aha. Aha.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu, kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu wa kitabu.
Aha. Aha. Asante. Aha. Sikiza, Mungu kuna vitabu anatudirect. Yule mwenye elimu ya kitabu, kitabu gani?
Kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi,
Kila aliyesoma Taurati aliyopewa Nabii Musa iliyo sahihi. Katika Biblia tuko na kumbukumbu la Taurati, hatuna Taurati iliyo sahihi.
la Taurati
Maana yake imewekwa maneno mengine. Kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi, malizia,
na Injili iliyo sahihi,
na Injili iliyo sahihi, Injili aliyopatiwa Nabii Isa ibn Maryam iliyo sahihi, sio Injili kama alivyoandika Mathayo. Hapana, Injili sahihi ya Nabii Isa ibn Maryam. Malizia.
ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Habari za Nabii Muhammad ziko humo. Siku nyingine tukutane.
Haya, siku nyingine.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.